Huenda Rose Ndauka, mwigizaji wa Bongo Movie, tayari ameshaanza kuexperience hip hop na utamaduni wa muziki huo. Nasema hivyo kwa sababu kama unavyofahamu, Rose Ndauka ameanza rasmi kazi ya muziki na kujikita katika muziki wa hip hop, ambapo hivi karibuni ameachia baadhi ya nyimbo zake, na moja ya nyimbo ambayo inafanya vizuri zaidi ni Snitch, ambayo inapatikana katika platform mbalimbali. Tamaduni za hip hop ni kuweza kutokubali kushindwa kwa mpinzani ambaye anatokea kukuchallenge kwa njia moja ama nyingine, aidha katika mitandao au katika nyimbo. Na kama unavyokuwa unakumbuka, hivi karibuni msanii mwenzake wa Bongo Movie Shamsa Ford, yeye ameonekana kutokubaliana na Rose Ndauka kujiingiza katika muziki huo wa hip hop. Sasa basi, kupitia katika peji yake ya Instagram, Rose Ndauka ameandika kile ambacho kinatafsiriwa kwamba amemjibu Shamsa Ford. Rose Ndauka ameandika katika ukurasa wake wa Instagram katika posti ambao anasema kwamba walai waja wananifurahisha, muziki wangu mgumu cause ni hip hop, ila ninavyojua maisha yako magumu zaidi, maliza na kikoba kisha njoo tuongee rafiki. Sasa kutokana na posti hii, wengi wanahusisha ujumbe huu na jibu kwenda kwa Shamsa Ford ambaye yeye ameonekana kutokubaliana moja kwa moja kwa msanii huyo wa Bongo Movie kujiingiza katika muziki wa hip hop. Na ukizingatia Rose Ndauka ni msanii wa kike na wasanii wa kike katika hip hop nchini Tanzania ni wachache wanaofanya vizuri. Na katika ujumbe huu ambao ameuandika Rose Ndauka, mastaa kibao wameonekana kuweza kusupport ujumbe huo. Lakini pia nitakusomea kile ambacho amekiandika pia Shamsa Ford. Nianze na mastaa wachache ambao wamejitokeza katika posti hiyo ya Rose Ndauka. Wa kwanza ni Wolper ambaye yeye ameandika tu abe kama anaitwa hivi. Lakini mwanamuziki wa hip hop Motra the Future yeye ameandika madongo ya rap akiandika hivyo. Na Uchebe Master yeye amemjibu Motra the Future kwamba anakwenda kuchukua nafasi ya mtu huko. Wasanii wa kike mpo hampo, mpo wapi, mbona siwaoni? Official Q Chief yeye ameandika you are good sister, kazi hapo hapo, changamoto zipo, siku moja utabadilisha kauli, wote tumeanza chini, tunakukubali sana, kazi ya juu kwa juu, ameandika Official Q Chief. Lakini kuna shabiki mmoja anaitwa The Fitness Tami, yeye ameandika mpaka dada umechamba kweli, amekufika kooni, wewe sio muongeaji kabisa. Na Rose Ndauka amemjibu shabiki, wanachosha. Na wengi wametafsiri posti ama jibu hilo kwamba ni moja kwa moja linamwendea Shamsa Ford. Na kama nilivyokuambia, nitaenda katika page ya Shamsa Ford kuona pia naye alichokiandika. Lakini Shamsa Ford kuna kitu amekiandika kwa namna moja ama nyingine pia kinahusishwa na jibu kwenda kwa Rose Ndauka. Shamsa Ford katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, kama huu ndio mwisho wetu sote, kwa nini ujione wewe ni bora kuliko wenzio? My dear, sisi binadamu hata uwe nani, you are nothing mbele ya Mwenyezi Mungu. Akitokea binadamu akakudharau, asikuumize, kozi njia yetu ni moja. Jifunze kusamehe hata usipoombwa msamaha. Jifunze kupuuzia vitu vinavyokuumiza ili usiweke mzigo moyoni. Ishara, tuombeane mema, turekebishane kwa njia sahihi. Nafasi ya kuhukumu tumwachie Mwenyezi Mungu pekee. Ishara, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Najaribu kuangalia pia watu walioandika ama waliompa moyo kwa kile alichokiandika, ni pamoja na Kajala Masanja, yeye ameandika amen. Majirani Petit Mano kuacha, yeye ameandika tu ama ameweka ishara ya kupiga makofi. Rami Garaz anasema kwamba ala tusameane, amina. Official Baturi Actress pia ameonekana kumuunga mkono pamoja na wengi zaidi ambao wameandika kwa kile ambacho ama wamekubaliana na kwa kile ambacho amekiandika msanii wa Bongo Movie Shamsa Ford. Hiki alichokiandika kwa njia moja ama nyingine pia kinahusishwa na jibu kwenda kwa mwenzake Rose Ndauka, lakini yeye ameandika kwa kile kama kumtukuza Mungu, hajaandika kama kuelekea mafumbo na jibu la moja kwa moja kwenda kwa mwenzake Rose Ndauka. Wewe unaonaje kuhusiana na hili na nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni kwa msanii wa Bongo Movie Rose Ndauka kujiingiza katika masuala mazima ya muziki wa hip hop, lakini mwenzake Shamsa Ford akionekana kutokubaliana moja kwa moja na vijembe hivyo vya mtandaoni wakionekana kutupiana? Comment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.